Mwingi wa baraka na neema. Yes.
Hebu ichape kwanza saluti hapo.
Hii hapo ni soko nimewapigia, sio nimewapigia watani zangu. Hiyo ni brand yangu, msije mkasema mzee wa saluti aipigia saluti matukunyungu. Mimi sipo hivyo. Yes.
Ila muziki umeuona?
Of course mechi nimeiona. Yes, mechi nimeiona. Ni mechi kwanza ilikuwa ina mvuto. Yani you have to appreciate of what people they are doing. Inapasa utoe kongole kulingana na mchezo jinsi unavyochezeka. Nimeona mechi ilikuwa nzuri. Kwa nini Azam amefungwa hii mechi? Cha kwanza nakupa kwanza kiufundi. Nakupa kiufundi. Mimi sinaga mambo ya uchale chale. Sijui mtu, kwa sababu ukiongea na mshabiki wa Simba na mshabiki wa jamaa zetu ni tofauti. Mshabiki wa jamaa zetu ukimwambia toa tathmini mchezo umeonaje? Kwanza namshukuru sijui rais wetu wa timu nini. Sasa mambo ya hovyo. Lakini sasa kiufundi kocha wa Azam alikosea kitu kimoja. Aliweka back three nyuma huku akisahau kwamba mtani wangu mpinzani ana viungo ambao wanafanya nini? Wana switch kwa muda mrefu na kupesi kwa haraka. Kwa hiyo ikasababisha asilimia kubwa mtani wangu kuwa na watu wengi nani pembeni na katikati. Ndio maana unaona dangerous attack ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaona timu ikaanza kufanya nini? Kujikata. Wakati mwingine kuna yule mchezaji ambaye ana vyuma mwili mzima akipita karibu na Smaku ananasa nani? Dube. Yes. Kila muda anakuwa analifikia goli. Kwa hiyo kocha wa Azam alikosea hicho. Kwa hiyo alivyoona alimechezesha back 3 na wale wanaofikiwa, ndio maana waliona yalifungwa magoli ya fasta fasta. Yeye mwenyewe akaona hapa nitafungwa goli nyingi. Kwa hiyo nifanyeje? Acha nitoe mfumo back 3 nichezeshe back 4. Ndio maana ulivyoona back 4 walipocheza back 4 uliona mpira back 4 wachezaji walicheza vizuri sana, mpira ulichezekwa vizuri sana, kila mmoja aliona, kila mmoja anakufikia. Lakini all in all nimeona mechi nzuri, lakini fantastic game for Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Yes, kwa sababu leo Mudathir Yahya Abbas alikuwa anataka kufa, kila akija anaambia wewe tulia, anapigwa konga. Akija wewe tulia. Yes, lakini game haikuwa nzuri kwake, lakini all in all mtani wangu alideserve kushinda. Kwa sababu gani? Sababu hizo nilizokupa. Asilimia kubwa game imemalizika sana kipindi cha kwanza kutokana na mfumo huo. All in all, zamu ya mwisho kabisa ni yule mchezaji wangu bora wa muda wote, unamjua? Clatous Chota Chama. Ndo mchezaji wangu bora wa muda wote. Lakini kwa sasa hivi amekuwa kama maji ya kunde. Yaani mechi yetu aliingia na kila akigusa mpira offside, kila akigusa leo sasa, kila kinani kagusa, kaingia dakika 72, kagusa mipira minne, miwili accurate. Watatu karibu, wanne katoa assist. Performance kidogo anakuja, lakini bado anaanza yani kwanza kutoka kwenye ufalme, yani from hero to zero, yani kutoka kwenye ufalme hadi kwenye mbao ndefu hadi mpira ulivyoisha. Nadhani ulimuona amekaa peke yake ametulia maskini. Lakini all in all ndo hivyo. Nafikiri msimu huu tutakuwa tuna ligi nzuri kama endapo lile ambalo mimi mwenyewe ambalo nitaendelea kulikazia mwanzo mwisho, mdhamini mmoja kudhamini zaidi ya timu 4, 5, 6. Hiyo hapo mimi kwangu hapana. Yaani nitasifia ile kwa mfano sisi tumefungwa, ni kweli nimefungwa na naona kabisa mchezo kwa sababu nini? Mimi nafanya revamping ya timu yangu. Na ukija kuangalia mtani wangu kwa timu yake bado ina chemistry nzuri, wala sijalalamika kuhusiana na hilo. Lakini ukiniambia yale Mashujaa kazaminiwa, Pamba kazaminiwa, Namungo kazaminiwa, sijui nani Coastal kazaminiwa. Mnapocheza kuna kitu kinaitwa conflict of interest. Kama unafahamu Ulaya hakuna mfumo wa namna hiyo Ulaya. Labda udhamini katika ligi lakini tofauti. Nenda kwa dhamini Kenya, ukadhamini wapi au hapa hapa, lakini isiwe ligi hii, unaona. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
TV3, TV3, game on.